Alipanga Dayna ndo anakuwa mke wa tano wa Laizer. Ni Mungu kapanga. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipangua. Kwa hiyo hata kama nikiwa naenda wewe ukataka kunivuta hivi mkono, sana sana utakachokinifanya unaweza ukaondoka tu na shati langu, lakini mimi nitaenda. Kuna mahusiano nampeleka nyumbani kwa mama. Naambia umenipenda? Twende kwetu. Ana wivu sana. Yaani kuna wakati mimi nikiwa niko kama hizi interview ambazo zinakuwa zinaruka online. Sasa saa nyingine unakuta kwenye interview sijui nimemgusa, nimemwekea mkono hivi tukaongea. Yaani ndio vitu anafanya na concentrate. Kwa sababu Kiswahili haelewi, saa nyingine unakuta sasa kwa nini ulimwekea vile mkono? Hapo anakusogelea sogelea sijui nini, lakini ni mtu ambaye anaongea hapo hapo alafu anaacha hapo hapo, haendelei. Mimi sijui.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, leo kwenye chocho ya Jicho la Uswazi tunakutana DaynaNyange. Dayna, wanasemaga kipotabo DaynaNyange. Kweli kipotabo bado?
Yeah, kama unavyoniona bado niko vizuri. Mwili kama unakuja hivi unagoma, lakini niko vizuri.
Uko vizuri bana.
Niko vizuri ya.
Siri ni nini ya Dayna ambaye miaka 7 8 ni huyu huyu ambaye tunamuona mwaka 2020?
Mwili umegoma.
Umegoma kabisa.
Yangu. Kula na kula, afu mimi nakula sana vitu vya mafuta, sijui nundu. Yaani mimi kuna sehemu moja natengeneza nundu nzuri, naweza nikazifungia safari. Nakula vitu vya mafuta sana. Ila na sijawahi kufanya diet, mazoezi nimefanya kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu hii quarantine tulivyokaa wiki 3, baada hapo nikashindwa. Nikashindwa kabisa kuendelea. Kwa hiyo ni ndio maana nasema mwili umegoma, yani hivyo tu.
Hivi kwa nini wanawake wenye umbo la aina yako Dayna waga wanasema ni lazima uwe mtu fulani wa gym, mazoezi zoezi fulani hivi? Kuna siri gani kwenye hicho kitu?
Unajua serious kwamba hakuna mwanamke anayependa kuwa na body fulani ambayo haieleweki. Na body kutokuwa haieleweki ni kutokana na vyakula, kula, ukiacha maradhi na vitu vingine, lakini vingi tunapenda kula. Yani hakuna kitu ambacho mwanamke anatamani kingekuwa kimehalalishwa kwamba ule kila unachokitaka ila usinenepe yovu. Yani hicho ndio kitu ambacho wanawake wanaoishi. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanafanya gym kwa sababu wanataka ku maintain. Lakini kwa sisi wengine tuna bahati mwili wetu yani tayari ushakuwa yani uko hivyo. Ushakuwa uko hivyo. Nafikiri ni kitu kizuri. Kuna wakati kama naongezeka kidogo, lakini nikianza ekaeka, mimi ni mtu ambaye nikirelax na relax, lakini nikitaka kufocus na vitu vyangu nakuwa busy sana, kwa mwili unaondoka.
Unapotea automatic.
Potea tena.
Sawa, kulikuwa na story nyingi, oh, Dayna yuko wapi? Dayna, Dayna. Mara msanii akipotea hana project sokoni, mapenzi, oh, familia nini. Lakini Dayna tunamwona na comeback na homa. Kipindi ambacho hatukumsikia Dayna, kulikuwa na vitu gani ambavyo vilikuwepo behind?
Kulikuwa kuna vitu vingi, nilikuwa na safari na
Safari za wapi?
nafikiri nilikuwa na safari, nilikuwa naenda Marekani, nilikuwa na safari za South, nilikuwa na Kenya, kulikuwa na vitu viwili vitatu najaribu kuhakikisha vinaenda vizuri. Unajua tofauti na muziki pia kuna vitu vingine tunavifanya behind ili maisha yaendelee. Lakini kikubwa naweza kusema pia wakati mwingine unatakiwa kujipa break hata kama ni miezi 3, miezi 6, isizidi sana, ili kurefresh, kujua hata ukirudi unarudi wapi. Ni wakati mzuri hata kujitafakari, kuona kama kuna sehemu ulikosea au upumzishe akili ili urudi tena. So nachoweza kusema sasa hivi nimerudi na wimbo wangu wa Homa kama hivyo na video tayari, kama umeshaiona YouTube endeleeni kuenjoy. Yani nimerudi vizuri. Yes.
Sawa, na zile story sasa kwamba Dayna labda mahusiano ya kimapenzi, sijui kapata Laizer wake mdogo.
Kiukweli kwa kusema kwamba mahusiano yana nafasi kubwa sana katika kila maisha ya mwanadamu, lakini hajawahi kuaffect kazi yangu ya muziki hata siku moja. Sijawahi kuwa na mahusiano ambayo yameweza kuaffect kazi yangu ya muziki. Changamoto zinakuwepo, unakuta wivu unakuwepo, lakini sijawahi kuwa affected kiasi cha ku complain. Yeah.
Ukiachana na wivu yani wa kimahusiano ambao hauwezi kuaffect kazi yako ya kimuziki, mahusiano yako, yani mara nyingi mtu wako ambaye upo naye unahisi ni vitu gani hapendi kumuona Dayna akivifanya ambavyo mara nyingi anachukia?
Ana wivu sana. Yaani kuna wakati mimi nikiwa niko kama hizi interview ambazo zinakuwa zinaruka online, yani hata kuna watu mimi ni mtu ambaye niko very humble. Yani mimi sijui kama watu wamenote, siwezagi kumsalimia mtu nikampa mkono nayemfahamu.
Nataka kuhug, niko very humble, yani sana. Sasa saa nyingine unakuta kwenye interview sijui nimemgusa, nimemwekea mkono hivi tukaongea. Yani ndio vitu anafanya na concentrate kwa sababu Kiswahili haelewi. Saa nyingine unakuta sasa kwa nini ulimwekea vile mkono? Hapo anakusogelea sogelea sijui nini, lakini ni mtu ambaye anaongea hapo hapo alafu anaacha hapo hapo, haendelei. Na sometimes anajaribu kuniremind kwamba no, usiwe hivyo sana, kuwa hivi, kuwa hivi, kuwa hivi. Ni hivyo tu, yani ni wivu tu wa kawaida tu wa kimapenzi hivyo basi, lakini hakuna kitu kikubwa sana.
Hapo nimepata jibu, kumbe mtu aliye naye kwenye mahusiano Dayna sio MTZ.
Wapo Watanzania ambao pia wamesoma sana na nili English medium nyingi hizi za daddy I'm going to school I need pocket money. Kwa hiyo Kiswahili kimekata kabisa. Hujawahi kuona kuna watoto wengine ni watoto hata wa celebrity zetu wapo hapa, ma celebrity wana watoto wao ambao wanasoma hizo shule, yani Kiswahili unapata shida sana kwa sababu ya mazingira ya shule wanayosomea.
Kwa hiyo mtu wako ni Mtanzania mboga saba au sio Mtanzania Dayna?
Mimi sijui.
Yaani tupate tu jibu kwamba ni Mtanzania mboga saba au sio Mtanzania kabisa.
Kwani ni lazima?
Tujue tu kidogo. Baki hizi safari za South Marekani, South Marekani.
Bana, mimi nikisha kuwa na mchumba mume nitasema hivi vitu vingine hivi ya siko na nakuwaga sina nguvu sana, sina nguvu sana. I'm not sure, I'm not saying kwamba siheshimu mahusiano yangu nayapenda na tamani yafike mbali, lakini kuna stage zikifikia nitakuwa very comfortable kuwa proud kusema yes, kwa sababu kwa mazingira ya kwetu, dini, imani, nyumbani, family, I think it's not good hata kuwa naongelea kwamba niko na relationship. Acha tu wazazi wangu wajue, mimi hata sina kwanza mahusiano mimi.
Kwa mama baba ajue kabisa.
Mimi hata sina mahusiano mimi. Mimi nikiwa na mahusiano nampeleka nyumbani kwa mama. Naambia umenipenda? Twende kwetu.
Tumalize.
Tumalize.
Dayna, wewe ni msanii ambaye upo kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Ni mtu ambaye maarufu, lakini una taswira yako na image yako kwa mashabiki zako na watu ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava. Ukikaa ukiwatazama wasanii wenzako wa kike kwenye muziki wa Bongo Flava au mtu yeyote maarufu ambaye ni wa kike, vitu gani huwa unaviona kwa wasanii wenzako ambavyo binafsi huvipendi kwenye moyo wako?
Wasanii wengi nafikiri sio wasanii tu, watoto wa kike tunakuwa na ule, kuna usnitch uko upo. Kuna kitu ambacho tena nikiseme ambacho hiyo inawezekana usipokijua kitakuumiza sana. Kuna watu ambao unaweza kuwa unawafanya na kuamini ni marafiki, lakini wewe yani ushaikuwa na marafiki zako ambao hawajui kama wewe ni rafiki yao. Yaani wewe unasema rafiki yangu, lakini yeye yule rafiki yako hajui kama yeye ni rafiki yako wewe. So sometimes hiyo inaweza kukuaffect sana, ukawa unafanya vitu kwa love, kwa ile kuonesha kwamba huyu ni mtu wangu hivi, lakini yeye anavyokuchukulia wewe ni tofauti. Na hiyo ni sababu nyingine mojawapo inatakiwa tujifunze kupita hicho kitu ambacho pia mimi nimejifunza. Na kitu kingine ni mimi sina marafiki wengi, nao wachache sana. Ndio maana ile close friends ni wachache sana, kwa sababu siwezi, mimi ni mtu fulani, yani niko very straight. Sipendi kona, sipendi, yani siwezi. Kwa hiyo ndio maana hiyo nakuwa na watu wachache sana. So tujifunze hicho kitu. Na kingine sasa sijui tupunguze, sijui tuache unafiki, yani usnitch, yani kutotaka mafanikio ya mtu fulani, kwa sababu kila mtu ana riziki yake. Mimi I always say kwamba kila mtu ana riziki yake. Yani kama Mungu mimi alinipangia nitoboe kwamba natakiwa nifike, yani kwamba nifike pale. Yani kwa mfano Mungu alipanga Dayna ndo anakuwa mke wa tano wa rais. Ni Mungu kapanga. Hakuna mtu ambaye anaweza kulipangua. Kwa hiyo hata kama nikiwa naenda wewe ukataka kunivuta hivi mkono, sana sana utakachokinifanya unaweza ukaondoka tu na shati langu, lakini mimi nitaenda. So tuache unafiki kwenye kazi zetu, tuache unafiki kwenye mafanikio yetu, tuwe sisi. Kama huwezi hata kumpa support mtu, ni sawa usimpe support, lakini usimwazie mtu awe na usimwombe mabaya mtu. Kila mtu ana riziki yake, na muda ambao unaweza kukuta wewe unaona unaufanye kitu, unaona unafanya kitu tu cha kawaida, unaona unafanya tu kitu cha kinafiki, lakini yani uongezee nguvu, lakini huo muda hicho kitu unachokifanya ungeweza kukiongezea kwenye jambo lako jingine, ungefika mbali. So tuache, tupunguze unafiki, tupunguze usnitch, tupendane, tuheshimiane. Ukiona huwezi kupendana na mtu, kuheshimiana na mtu, cut off, just kuwa wewe na maisha yako. Tumia muda mwingi kujitengeneza wewe. Yeah.
Sawa, nataka kujua Dayna, ni wakati gani ulikutana nao ukafahamu na ukajifunza hivyo kwamba wasanii wengi ni wanafiki?
Mimi naweza kusema muda ambao nimejifunza kwamba wasanii ni nini? Sio tu wasanii kama wasanii. Wasanii wengi Baadhi ya watu wengi wana tabia hii mmoja kimya. Ukiwa kimya au ukiwa unaonekana umeshake hivi, hawakukumbuki. Post tu picha kali. Boo, I miss you. Hey darling, I miss you. Oh, where are you? Tuongee basi, tufanye hivi. I was like, if you are your friend, you need to know kwamba hata nikipitia kitu kigumu, sio kwamba mpaka tujuane hivyo. Yani kuna hiyo nimesemea tu mfano, lakini kuna unafiki vingi sana vinaendelea. Vingi sana vinaendelea. Yani na kuna wengine sasa imeshakuwa damuni, hawawezi hata kujificha. Sasa wanatupa wakati mgumu watu wengine ambao hatuwezi kuwa masnichi jinsi ya kuishi nao. Kwa sababu unaishi naye na mtu ambaye ulikuwa hutaki awe, yani it's complicated. Yeah.
Dayna, sasa hivi ni comeback yako, tupo na ngoma Homa, kama ambavyo inafanya poa kwenye mwaka 2020. Tunataka tutengeneze tukio moja hivi, tuwe na party fulani hivi, wasanii wawe wana hang out sehemu wawili wawili. Dayna achague msanii wake mmoja wa kiume ambaye anaweza kuwa naye wa kwanza ku hang out na kutoka tu sehemu mkaende mkarelax kidogo kwa siku moja.
Kutoka kwenda naye
Ni party tu tunaiandaa sisi Jicholauswazi. Tunamchagulia Dayna msanii mmoja wa kiume.
taenda naye Idris.
Idris Sultan.
Yeah.
Kwa nini Idris?
Ni mwana mshikaji pia ana uchizi fulani hivi utanifanya sitakuwa bored. Yeah.
Idris unapenda uchizi wake.
Ile sio mzima kabisa yule, ana uzima yule. Ana uchizi, yani sitakuwa bored, tutatalk, tutaya. Alafu pia hata nipa shida nikivaa viatu virefu. Manake watu wengine utasikia bana, sikiliza tunatoka lakini usipige viatu hivi yani yeah. Hata nipa shida. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye ana vitu, yani mkikaa naye mtapiga story mbili tatu, mtaongea na anakopi na kila mtu. Yeah.
Mtoto wa kike ambaye unaweza ukawa naye na ushikaji sasa hivi ambaye ni maarufu,
Watoto wa kike mimi wapo wengi kiukweli.
ambaye kwa sasa hivi sio mshikaji wako, ile akitokea akiwa mshikaji wako ni poa sana.
Ambaye sio mshikaji wangu. Mimi nani sio mshikaji? Yani nani sio mshikaji wangu? Mimi sijui nani sio mshikaji wangu.
Wote washikaji zako.
Ila tu na limit, yani na limit, lakini mimi karibia watu wote ni watu wangu wa karibu. Watoto wa kike yani karibia wote na yani wapo wachache ambao nimewapa ile nafasi tunaweza tuka zaidi, lakini karibia wote ni hivyo. Yeah.
Sawa, sikuchoshe sana sister. Cha mwisho pengine, ukikaa ukitazama game ya Bongo Flava, unaona wapi mziki wetu wa Bongo Flava? Tunausongesha, unakwenda au kuna namna tunarudisha nyuma? Hii pia ni kutokana na kwamba sasa hivi kumekuwa na stories za watu ambao wapo kwenye industry, wasanii, producers, managers ambao wanakuwa hawana mahusiano mazuri. Hii watu wanaichukulia kama sehemu ya kuharibu mziki wetu wa Bongo Flava. Kitu kama hiki unakitazama vipi na unatazama vipi mziki mzima wa Bongo Flava kwa sasa?
Mimi naweza kusema changamoto haziwezi kukosekana. Changamoto haziwezi kukosekana, na kwenye muziki sasa hivi ni kama tunasogea sana. Kwenye muziki ni kama tunasogea sana. Tulipokuwa mwanzoni ni tofauti na tulipokuwa hapa. Sema kitu kingine ambacho mimi naweza kunini ni sisi tu tuendelee kupambania muziki wetu, in short hata kuna kitu kingine nikikumbuka tulivyokuwa tumetokea mwanzoni, ni watu wachache sana walikuwa wanajua kwamba unaweza kulipwa kwenye YouTube. Watu wachache ambao walikuwa wanajua muziki unaweza kulipwa hivi. Yaani kuna vitu vingi vimebadilika kwenye muziki na kuna vitu vingine pia vimeongezeka kwenye muziki ambavyo vinaleta changamoto. Na sehemu yoyote kwenye riziki changamoto zipo, hauwezi kuziepuka. Kikubwa tu ni kuwa smart na kujua kitu gani unataka kukifanya, kitu gani upunguze, kitu gani uongeze ili kila kitu kiende sawa.
Kuna story kwamba wasanii hawapendani. Hiki nacho pia wewe unapenda uendelee kukiona hivi?
Mara nyingi kwenye sehemu yoyote ambayo inaingiza kipato, watu wanagombania tonge moja, hawawezi kupendana wote. Lazima kuna wengine watachukiana kwa sababu ni kama wanaenda wanang'ang'ania, yani tonge ni hilo moja afu wote mnakimbizana mlichukue, na kila mmoja anatakiwa alipate. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna chuki, japo ziwe chuki za kibiashara, zisiwe chuki zile chuki zingine binafsi ambapo mtu unaingiza mpaka unakuwa yani moyoni, yani unajikuta sasa wewe yani chuki imekuvaa wewe kuliko wewe. Kwa hiyo viwepo, lakini viwe na kiasi. Yeah.
Sawa. Nataka nijue cha mwisho, nisema cha mwisho alafu kumbe vinaongezeka. Huwa ni mpenzi sana wa kutembelea Instagram Dayna.
Yes.
Sana.
Sio sana, lakini na mara nyingi na kuepa hasa kipindi hichi ambacho nimekuwa naachia kazi na make sure muda mwingi nakuwa nipo huko.
Wakati unatembelea mtandao wa Instagram, ni siku gani ushawahi kukutana na posti ambayo inamhusu mtu maarufu alafu binafsi hukupendezwa nayo, lakini hata leo unatamani ungekutana naye ungemshauri kuhusu kile kitu ambacho ulikiona Instagram?
Rosary,
Kitu gani?
video yake aliyotoa na Team Dat.
Yeah.
Yes, that things was, nilijisikia maybe sikuwa siwezi kusema kwamba nilijisikia vibaya au nilikasirika, lakini I was shocked. Like kitu nilichojifunza ni kwamba sijawahi kukaa na Rosary kuongea hichi ninachokiongea, lakini naamini alikuwa anajaribu, ana focus sana kwenye vitu vyake, anataka vitu vyake viende, sasa vitu haviendi. So sometimes mtu anaamua kujilipua kufanya chochote ili mradi labda hicho ndo mnachokitaka kitawafanya mumuweke kwenye ramani aende, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi zake nzuri, anajitoa sana, anajituma. Lakini kwa hiyo nilivyoona ile video nilitamani ningepata hata kuwa karibu naye niongee naye, lakini haikuchukua hata muda, yani nimeona kama hivyo, haikuchukua hata siku mbili wakawa imefungiwa pia. Inawezekana kilimu affect, aliumia, lakini mimi nilifurahi ilivyofungiwa na ikatoka kwenye mitandao, kwa sababu kilikuwa kitu kizuri kibaki. Kwa time ile anaweza kuona kilikuwa kitu kizuri kikubwa, lakini baadaye si kitu kizuri. It was yani ilikuwa too much sana. Yani it was too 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 much, yes.
Sawa, tukio lingine au mtu mwingine?
Mtu mwingine sikumbuki zaidi, mtu mwingine
Yaani posti huwa ni nyingi sana Instagram, unakutana nazo nyingi kabisa, unaziona kabisa da, hii imekaa hivi, hii imekaa hivi. Yaani posti gani uliona ukaona kabisa huyu mtu maarufu alifanya kitu ambacho sicho?
mimi nafikiri ni sana sana ni hiyo ndo ilinikaa. Unajua, ndo maana hata ulivyoniambia kama umeona hata sijachukua sekunde kuifikiria, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimenikaa sana hivyo. Lakini hivi vingine kawaida, au inawezekana na visoma tu naona ni kawaida yao kuvifanya. Unajua kuna baadhi ya watu wengine vitu vingine ni kawaida yao kuvifanya, swala havisumbui. Unawaangalia unaona okay, umefikia level hii ya Jumanji, eh? Sawa, tukutane next level tena, tunasubiria.
Msanii gani ambaye unamwona vitu vyake huwa vya kawaida alafu watu wanavichukulia tofauti?
Yaani tofauti kiaje, vibaya au kwa nini?
Yaani huwa ni watu wanaweza wakavichukulia kama ni vibaya, lakini wewe unaona ni kawaida.
Sidhani kama mtu anaweza kuchukua vitu vyako mpaka mtu anakichukua kitu kibaya, mtu mmoja au wawili, lazima katika hicho kitu kuna ubaya. Hakuna mtu anaweza kukiona kitu chako kibaya ikiwa cha kawaida. Kwa mfano mimi nikiongea kwenye video yangu hii ya homa, kwa sababu watu wananijua mimi ni mtu aina gani, mazingira yangu, maisha nayoishi na the way ambavyo na behave au najiweka. Mtu anaweza kuona video yangu niko kwenye swimming, nimevaa ile swimming, lakini hawezi kuijaji tofauti kwa sababu anajua Dayna kapambana kaamua kufanya hichi kazi kienda na wakati huu, lakini hawaweki vitu vibaya kichwani. Ni kutokana na wewe mwenyewe jinsi ambavyo upo. Ila kuna baadhi ya watu wanaforce kufanya matukio mabaya, alafu watu wanaona nyinyi ni kawaida yenu kuyafanya mabaya, labda ulifanye baya zaidi. Ambalo hilo tukio akilifanya Dayna robot, dunia inatetemeka. Yaani simu naenda kuzima, naenda kumpa mtu aondoke nayo, nibaki sina simu ili bila hivyo naweza nikachanganyikiwa. Yeah.
Nani ni namba moja kwako kwa matukio?
Mnyama Gigi Mapesa.
Gigi
Gigi Mapesa. Gigi sindo mwamba, anaweza akaita kaka zangu waandishi habari, afu akiwaka akazingua akaanza kuwachamba wote. Kwani shida ni nini? Sawa hii yule mnyama kabisa yule. Yule mnyama nanu.
Gigi mnyama kabisa.
Yule mnyama kabisa yule.
Sawa dadangu Diana, sikuchoshe. Nataka wale ambao hawajapata nafasi ya kuingia kwenye platform ambayo inapatikana Homa, jinsi gani mashabiki zako wanaweza wakapata video, audio, lakini pia sehemu zote ambazo project ipo.
Kitu nachoweza kusema kwa mashabiki wangu, nashukuru kwa support ambayo amekuwa akinipa. Naweza niwashukuru pia, na kingine niwaambie tu kwamba video yangu ya Homa tayari iko YouTube, audio imetoka na sasa hivi inapatikana kwenye platform zote. Tena nilikuwa nime confirm hichi kitu saa hii. Yes, nilikuwa nime confirm kwamba video yangu ya Homa sasa hivi inapatikana kwenye platform zote. Unaweza kudownload na kustream na kushare wimbo huo kupitia Boomplay, iTunes, Apple Music, Spotify, Amazon, Shazam, Deezer, Tidal Audio, Audiomack na platform zingine zote.
So usisahau YouTube ndo unakutana na chupa lenyewe ambayo limefanywa na Director Jose na audio imefanywa na Mr. T-Touch pamoja na Never Touch. Enjoy good music kutoka kwa Binti Nyange baby.
Dayna Nyange, kuna shabiki yako ambaye huwa Instagram, YouTube anakutafuta, lakini huaga kuna majina mengi ambayo ni fake. Yeah, mtu gani ambaye yani majina ambayo unatumia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni official, mtu akutane na wewe mwenyewe?
Nalotumia mimi official ni nashukuru niliwahi. Maanake unaweza kujikuta wewe umechelewa afu Dayna Nyange fake akaenda. Kwa hiyo unakuta yeye Dayna Nyange fake afu wewe kwako unakuwa Dayna Nyange 1. So yes, so nashukuru kwamba niliwahi. Mimi mtandao Instagram natumia Dayna Nyange, Twitter Dayna Nyange, YouTube unaweza kuingia pale na kusubscribe my YouTube channel natumia Dayna Nyange. Sehemu karibia zote natumia Dayna Nyange. Instagram tu ndo natumia Binti Nyange.
Sasa kwa nini Binti Nyange?
Not Instagram na Snapchat. Snapchat ndo natumia Binti Nyange. Ila Instagram, YouTube kote natumia hivyo. Na sababu ya kutumia wakati unaingia, wakati unaufungua nafikiri mtandao wa Snapchat time ile ya kwanza ilikuwa hacked sijui kaweje kaweje. Katika kufungua ya pili ilikuwa ina process fulani tofauti sana. Hiyo ndio ilisababisha mwanzoni mimi nilikuwa najua ni Dayna Nyange, lakini nakuja kuambiwa username yako ni Binti Nyange. So hiyo ni sina sababu, sijui kabisa ilikuwaje kwaje, lakini pia ni jina langu. So Twitter ni Binti Nyange, Instagram, YouTube na
Sawa, nakushukuru kwa time yako sister yangu, wage basi mashabiki zako.
Snapchat Binti Nyange, Instagram, Twitter. Kichwa kina mambo mengi sana. Nawaza kuna bilioni fulani. Nawaza unajua yaani nawaza sasa hivi nafikiria watoto niweke, na bado kichwa kinachoniumiza kichwa sijajua niongeze watoto wangapi.
Unamwaza Laizer wewe.
Sababu niongeze watatu, wanne, watano. Sasa hicho kitu bado nafikiria sana. Mungu atakapojalia nafikiria yani nipige watoto wangapi, watatu, wanne.
Sasa hivi una wangapi?
Mimi na mmoja, kule tuna 30 kama Mungu akijalia, kama mpango wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kubishana na mpango wa Mungu jamani. Mpango wa Mungu ukitimia sasa nakuta nani vuruga sana. Okay, Binti Nyange natumia Binti Nyange natumia Snapchat, Instagram, Twitter, YouTube pamoja na TikTok natumia Dayna Nyange. So enjoy good music kutoka kwa Binti Nyange, Dayna Nyange. Ciao, until next time.
Nakushukuru kwa time yako.
Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.